Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali imetakiwa kuanzisha miradi mbalimbali katika mipaka ya kaunti zinazokumbwa na mizozo ili kuzuia makabiliano baina ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo. Hii ni baada ya watu kadhaa kupoteza maisha yao kufuatia mzozo katika mpaka wa Kericho na Sondu. Wakizungumza katika eneo la Kaptildil, kaunti ya Nandi, viongozi wa kidini wameshtumu tukio hilo na kutaka jamii hizo mbili kudumisha amani. Aidha, wamependekeza kujengwa kwa shule katika maeneo hayo mbali na kuanzishwa kwa mashindano ya michezo ili kuleta utangamano baina ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo.
Nataka kushukuru viongozi kutokea kwa MCA, kutokea kwa wazee wa mitaa, kutokea kwa chiefs wetu. Tumekaa chini kusaidiana na bishops wetu na makanisa, tukasema hatutaki umwagaji wa damu. And we will never shed blood on account ya maneno ya differences hapa. Sisi tulisema tutazungumzia.
Tupate kuhubiri amani. Tunapotoa maendeleo tutoe kwa kila sehemu kwa usawa, na hata kama ni kuwapa watu ajira za kazi tukue na usawa, kwa maana sisi wote ni wana Kenya. Na pia kama ingekuwa ni vizuri vyema, especially kwa watu ambao wanaishi katika mipaka, wakuwe na mikutano ya hadhara kila mara, wao wanakutana wakihubiri amani.